Tuko kuneno moja linaloonyesha magumu ya maisha ya dhambi, maisha ya kujitawala mwenyewe pasipo kuongozwa na Mungu. Dhambi ni uasi, ni kufanya jinsi unavyotaka, na Biblia inatupatia hapa historia ambayo yawezekana ilingane na maisha yako. Inatueleza hapa ya kwamba kulikuwako mtoto baba moja aliyekuwa na watoto wake wawili, na huyu baba alikuwa tajiri, lakini kwa wakati moja mtoto akamwambia, mie unigabulie sehemu ya mali yangu. Aseme akagawa mali yao akawapatia, na wakati amewapatia mali, yule mdogo akachukua mali yake akajitenga mbali na baba yake, afanye jinsi anavyotaka pasipo kushambuliwa kwa mashauri ya mtu yoyote. Biblia inasema kwamba aliondoka akakwenda nchi ya mbali, na kule akaanza kufurahi kwa anasa, akaanza kufanya na kupoteza pesa zake kwa maisha ya ulevi, maisha ya uasherati, maisha ya anasa. Biblia inasema kwamba huyu mtoto wakati alipoamua kutengana na baba yake, maisha yalionekana kama yatakuwa mazuri. Nataka kukumbusha jambo moja ya kwamba mwanzo wa dhambi, unapoanza kujifunza na kuzoea na kuingia katika njia mbaya, haikuonyeshake kama kuko magumu, inakuonyeshaka kama mambo yatakuwa mazuri sana. Unaendeleaka na unaanza katika hatua na hujue ya kwamba mambo yatageuka. Huyu mtoto akachukua mali yake, na alipofika akapata marafiki wengi waliomfuata wakikunywa na kukula, lakini kwa bahati mbaya mali yake yote yakamalizika. Na wakati mali yake imemalizika, akaanza sasa kutafuta wale waliokuwa wakiuzia pombe, naye sasa wamsaidie. Hakupata mtu wa kumsaidia, labda Mbaraga ambaye alikuwa amekaa pamoja naye, alipoona pesa zinamuishia, labda alimfungia nguo zake ndani ya shashe na kumwambia, toka sasa urudie, bwana wangu wa zamani amefika. Huyu kijana akawa katika maisha ya hatari. Alipokuwa katika maisha ya hatari, akatamani kupata msaada akaikosa, na pale akatamani kutafuta mtu atakayeweza msaidia. Aliyepata mtu alikuwa mtu wa plantation anayekuwa na nguruwe zake, akasema enda basi uende ndani ya shamba langu uende ulishe nguruwe. Alipotaka akule chakula, alikuwa anakula chakula ya nguruwe. Maisha yake yakakuwa ya tabu. Nataka kuambia ya kwamba wakati unaweza kuamua kupingana na kutokujali Mungu atawale maisha yako, unaona ni vema kujitawala mwenyewe na kutembea katika maisha ya dhambi. Kitu kimoja nataka kuambia ya kwamba kwa mwanzo ya yale maisha, mambo haionekanake kama itakuwa mabaya. Mambo nakuonyeshaga kama umekuwa vedete, mambo nakuonyeshaga kama baba umestahili, inakuonyeshaga kama wewe utakuwaka wewe ni wewe. Haikuambiake ya kwamba jinsi mambo yatageuka, lakini nataka kuambia dhambi inaanza vema, lakini mwisho yake ni uchungu. Na ukaona, nilimuona baba moja ambaye alipokuwa na mali aliongeza wanawake, alioa wanawake na akafurahi akioa wanawake, lakini wakati alipoendelea watoto iko na wazaa kwa wale wa mama na mizigo iko inaendelea, pesa hizo zilimalizika. Huyu baba alikuwa mtu sasa wa magumu, anaanza jiswali, nilifika kama nini kufikia mwii hatua? Ijapo wakati alipoanza kuoa wanawake wengi ilikuwa kama sura nzuri, lakini huko katikati utakutanisha ya kwamba unaanza fanya mambo yasiyostahili. Siku moja huyu baba nilimkuta akitwanga mihindi ya rutuku kwa bibi wake watatu, ikawa mwenye huzuni, ijapo kwa maisha yake ya kwake.
Hakuwa na uwezo ya kugusa kino ya sombe, hakuwa na uwezo ya kusema anaweza gusa kino ya bunga, lakini kwa bibi watatu maisha yamemshinda. Alianza kutwanga na alianza kutwanga mihindi ya rutuku. Nataka kuambia ya kwamba dhambi mwanzo yake ni nzuri, unaweza kuonekana mambo yameendelea, lakini uelewe ya kwamba kama tu ni dhambi utamalizaka vibaya. Kuna mtu ambaye unamuona alipoanza kuvuta tumbako, leo unaweza muona anaanza kamata malembelembe anaivuta. Wakati alipoanza tumbako ilikuwa nakuwa wakati moja utamuona pake ya spoti iko ndani ya mfuko yake, na namwambia mie siwezi vuta vile, lakini utamkuta ule ule kesho anaanza kosa cha kuvuta na mpaka atavuta malembelembe. Nataka kuambia ya kwamba usipofanya angalisho, uelewe ya kwamba Mungu ndiye ana mpango mzuri kwa maisha yako, anakutakia mema ndani ya maisha yako. Kubakia karibu na Mungu ni kitu kikubwa ndani ya maisha. Ukiamua kukataa Mungu na unaamua kujiongoza mwenyewe, ni matatizo makubwa. Kesho utajikuta umeanza kula makanda ya nguruwe, na yawezekana ndiyo maisha yako ndio ndivyo umefikia leo. Unawezekana umeanza kula sasa makanda ya nguruwe. Ulipoanza ulianza kwa hali ya juu, leo unaanza kunywa pombe ya lulombo, na kunawezekana ufikie hatua hata ndani ya nivo kusudi uweze kunywa, sharti uweze kuwa ndani ya hali ya kuweza kutumika kazi fulani. Nataka kuambia Mungu akusaidie. Mfano ya mwana mpotevu inaweza kuonekana picha ya maisha yako. Uelewe ya kwamba dhambi ni nzuri kwa mwanzo yake, lakini ukiendelea mambo yatakugeukia na yatakuwa nzito na yatakuwa nzito katika maisha yako, na mpaka utaweza kujikosa na mpaka utakosa msaada. Na kama hautakumbuka mbele ya wakati, utafikia hatua ya kuamua vibaya. Ndio pale unaweza kuta wengine wakati amefikia hatua hii nzito mbaya sana, mambo yamemgeukia. Kuna wengine wanaamua vibaya. Utaona kuna mtu ataamua kujiua, atasema mara moja ninajiua. Wengine wataenda, atakamata mpango ya kufikiri kwenda mbali, akose nikimbie Goma, mambo yamegeuka. Mwingine atakumbuka na kusema mara moja, labda niweze kuchukua silaha, ndio maisha yataendelea. Nataka kuambia ya kwamba maisha ya dhambi ni maisha ya tabu. Yanaweza kuonekana nzuri kwa mwanzo, lakini mwisho yake itakuwa mubaya. Yawezekana maisha yako ulikuwa mtu aliye juu na ulijifikiria, lakini kulingana na namna haukukubali kubakia karibu na muumba wako, namna haukukubali kubakia karibu na muumba wako, ulitengana na baba yako, mambo yamegeuka, mambo yameharibika. Ukaona mtu anaanza maisha ya ubaraga. Unaweza kuwa ulipoanza maisha ya ubaraga ulikuwa ukikamata Bwana ni mwenye atakulipa pesa zinazostahili, lakini leo yawezekana maisha yamegeuka, unaanza kosa na mwenye atapatia hata mili fra, unasema hata mili fra basi utaweza kuingia. Nilikuona dada moja ambaye tulikomaa naye, alikuwa wa juu sana, lakini urembo wake hakuuachia Yesu, akaishi maisha ya kimbaraga. Siku moja niliweza kumkuta akifuatwa na mzee mmoja mfupi, wakaanza sema ule ndio bwana yake na fulani, wako naanza kunya rutuku. Nikajiuliza na kusema yawezekana dada fulani afikie hii hatua. Kama usipokumbuka mbio, wakati dhambi imeanza kukushusha, unahitaji kukumbuka maisha yale yanaweza kupata dawa. Maisha yale usibakie ndani yake. Wakati mtu ameanza kushuka, usipokumbuka mbio.
Utaangamia. Lakini nataka kuambia ya kwamba yawezekana maisha yako yamefikia hatua ya mwana huyu mpotevu ambaye maisha yake yalikuwa mazuri kwa mwanzo, lakini kwa sababu aliamua kuwa mbali na baba yake, mambo yalimgeukia. Alipoanza kula makanda ya nguruwe, akaanza jiuliza, eske maisha haya ni maisha gani ninayoishi? Sharti kuweza kuchunguza maisha yenyewe uko nafikia ndani, ai nivo nimefikiamo, imekuwa maisha gani? Usipokumbuka hauwezi kusaidiwa. Mungu ashukuriwe kwa sababu ameleta njia.